Bwana, inakuwaje? This is Wakanda underscore Republic, Samuel Rashid, Iringa finest, the pride of Iringa. Leo bwana, nimekuja tupige story moja hivi. Je, unazijua sheria 17 za soka? Basi leo tutaanza na sheria namba 1, sheria ya uwanja. Sheria uwanja wenyewe bwana, una vipimo vyake ambavyo unatakiwa uwe nao. Minimum kuwe kuna mita 100 kwenye mapana, alafu kuwe kuna mita 100 in width, alafu in length kuwe kuna mita 50. Hiyo ni minimum. Maximum kuna muda inaweza ikafika mpaka 105, wakati huko kwenye mapana inaweza ikafika mpaka kwenye 60. Kwa hiyo sasa kitu ambacho watu wengi hawakijui ni matumizi ya ile mistari ambayo inachorwa uwanjani. Kuna mstari ambao ule unachorwa kwenye mapana ya uwanja, ile inaitwa touch lines. Zile zina indicate mwanzo na mwisho wa uwanja. Sasa basi, kwenye sheria watu wengi wamekuwa hawajui kutafsiri mpira upi unakuwa uko uwanjani na mpira upi unakuwa haupo uwanjani. Ili mpira usemekane kwamba upo nje ya uwanja, basi 100% ya mpira inatakiwa iwe nje ya touchline. Hata kukiwa kuna 1% ambayo bado ipo ndani ya touchline, basi huo mpira unasemekana upo bado uwanjani. Mpira ambao unapigwa kwenye kona ni lazima uguse ile arc ya kona hata kwa 1%. Ikitokea mchezaji ameuchukua mpira ameusogeza mbele ile arc ya kona, basi hiyo kona inakuwa sio halali. Lakini ikitokea mchezaji ameweka mpira asilimia 90 upo nje ya arc, lakini asilimia hata moja tu imegusa ile arc, basi hiyo kona itapigwa kwa sababu mpira upo ndani ya mstari ambao unaashiria eneo la kona limeanzia hapa na limeishia hapa. Ile mistari ni muhimu sana kwa sababu ile ndio ina mark maeneo ya uwanja. Ule mstari wa box una mark box lilipoanzia na lilipoishia. Na ikitokea mchezaji amefanyiwa faulo kwenye mstari wa boksi, basi hiyo inatakiwa itafsiriwe kama penalty kwa sababu lile ndio eneo ambalo boksi linaanzia. Nakupa mifano kama mfano niliotoa hapa nyuma kwamba eneo la kona, kwa sababu ile arc yote inaonyesha kwamba hili ni eneo la kona, basi hata mpira ukiwa kwa 1% tu upo kwenye lile eneo, basi hiyo kona inakuwa halali. Ndivyo hivyo kwenye penalty, mchezaji akifanyiwa foul kwenye mstari wa boksi, basi hiyo ni penalty moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo bwana, ndio ilikuwa muhtasari mdogo kabisa wa sheria namba 1. Kesho tuendelee hapa hapa na mapana zaidi ya sheria zote za soka.